Na nilikuwa ninaogopa kitu kinaitwa mitihani au mtihani. Mwalimu akitangaza kwamba kesho kuna test au kesho kuna mtihani, I say tumbo lilikuwa linaniuma. Naweza nikachanganyikiwa au kesho nisiende shule. Si hivyo tu, hata wewe umepita katika uzoefu huo. Nyosha mkono kama umepita katika uzoefu huo. Wote. Nahisi wote umepita katika uzoefu huo. Na kama kweli testi ikitangazwa kwamba kesho kuna mtihani, kuna watu walikuwa hawahudhurii shule, anaacha. Au anaanza kujiuliza kwamba acha tu kesho nisifanye, nisiende shule. Hata mimi nilikuwa mmoja wapo. Hata ukiuliza wanafunzi au watoto watakwambia kati ya kitu ambacho hawakipendi shuleni ni mtihani. Mitihani, hata kama utakutana na mitihani rahisi, akwambia lazima usalende. Katika maisha ya kiroho pia kuna vitu vinaitwa mitihani au mtihani. Tunakutana na mitihani mbalimbali katika maisha yetu, si ndio hivyo? Na tunapoenda kujifunza leo, tutaenda kuangalia mitihani, majaribio pamoja na majaribu ambayo tunapitia katika maisha yetu ya kiroho. Yezekana ni changamoto ya magonjwa katika maisha yako, si ndio hivyo? Yezekana ni watoto wanakusumbua katika maisha yako. Yezekana ni vitu mbalimbali ambavyo unavipitia. Leo tutaweza kuviangalia, maana Mungu wa mbinguni atawafundisha kwa kadiri ya uwezo wake. Tumekuwa tukisoma kwa habari ya Ayubu, si ndio hivyo? Tumeona kijana Ayubu, mzee Ayubu, na tumekuwa tukimchora, tukimsoma Ayubu kwamba alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu asiyekuwa na dhambi. Alikuwa ni mkamilifu Ayubu katika maisha yake. Lakini pamoja na hayo Ayubu alijaribiwa. Somo langu la leo linasema thamani ya majaribu. Thamani ya nini? Thamani ya majaribu. Kumbe katika majaribu au kujaribiwa kuna thamani. Kumbe imani yako inaweza kujaribiwa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe imani inaweza kujaribiwa. Sasa kumbe kuna faida ya kujaribiwa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Msomaji utanisomea Wakorinto wa kwanza 10:13.
Nasema
Neno la Mungu linasema,
jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
ndiyo, Ndiyo,
Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
ndiyo, Ili muweze Bwana Yesu asifiwe sana.
kustahimili. Amina.
Thamani ya majaribu. Kama nilivyosema, majaribu yana faida. Katika lugha ya Kiswahili yote yanaitwa majaribu, si ndio hivyo? Hata ni mitihani ambayo Mungu ameruhusu, wote tunaita majaribu. Lakini kwa Kiingereza ni tofauti kidogo. Kwa Kiingereza tunaita testi, hayo ni majaribio, si ndio hivyo? Lakini majaribu ambayo yanasababishwa na shetani tunaita temptation. Kwa hiyo shetani anatupatia majaribu au anatuingiza katika majaribu kwa lengo la kushindwa. Lakini Mungu anatupa testi kwa lengo la kutukomaza. Ndio maana somo langu nikasema thamani ya majaribu au thamani ya majaribio. Mungu anaporuhusu, Mungu anaruhusu, sio kwamba anatupeleka. Anasema msiseme kwamba Mungu anawajaribu, kwa sababu huwa tunajaribiwa na tamaa zetu wenyewe. Kumbe Mungu tumegundua huwa hamjaribu mwanadamu. Na shetani anapotujaribu, lengo kubwa kabisa la shetani anapotujaribu ni kwa ajili ya kutuangusha tuingie dhambini. Lakini Mungu anaporuhusu majaribu ni kwa sababu anataka tuweze kukua au kututhibitisha au kuthibitisha imani yetu, imani ambayo tupo nayo. Tupungieni mikono kama umeelewa. Tumeelewa sasa vitu viwili, majaribu na majaribio au testi. Kwa hiyo Mungu anatupatia testi, lakini shetani anatupatia majaribu. Tunaingia katika majaribu kwa ajili ya kutestiwa. Na hizi tumeelewana. Na ukiangalia kuna watu mbalimbali katika Biblia ambao Mungu mwenyewe aliruhusu testi au majaribio waweze kujaribiwa. Moja hapo ni Ibrahimu, si ndio hivyo? Mungu akamwambia amtoe mwanae Isaka kwa ajili kama sadaka.
Lakini Ibrahimu anakubali kumtoa mwanaye Isaka kama sadaka. Yawezekana unaingia katika majaribu, Mungu anaruhusu uingie katika majaribu. Inawezekana Mungu anaruhusu upitie uzoefu wa ugonjwa. Inawezekana Mungu anaruhusu uingie katika uzoefu wa kutopata mtoto. Ni wangapi leo wako wana maisha marefu, wameishi maisha marefu sana, hawajapata watoto, si ndio hivyo? Ni wangapi leo wako na uzoefu mgumu sana? Ni kwa sababu ni maskini wa kutupwa. Lakini Mungu aliporuhusu ni kwa sababu anataka kukupima imani yako. Ni kikweli sometimes Mungu, kwa sababu Mungu anatuwazia mazuri, ni mema kila siku, na anajua anaweza akakupa gari, akakupa usafiri, na hata usije kanisani. Sasa kusema hebu acha kwanza ni balance huyu mtu, maana nikimpa vitu vingi anaweza asije hata kwenye ibada. Anasema sasa acha nimjaribu niweze kukomaza imani yake, ili kusudi imani ikishakomaa aweze kujichumilia wokovu. Tumeona Ayubu anajaribiwa. Mungu anaruhusu Ayubu ajaribiwe, na lalamiko la shetani lilikuwa kwamba umemwona Ayubu? Ni kwa sababu anakuabudu, ni kwa sababu umempatia mali. Shetani anapoenda kukushtaki mbele za Mungu anasema umemwona mzee Magesa, ni kwa sababu anakuabudu, ni kwa sababu umempatia mali. Shetani anabezi sana kwenye material things, anabezi sana kwenye vitu. Anasema huyu anamwabudu Mungu ni kwa sababu ana utajiri mkubwa. Mungu asema neno kamjaribu. Shetani akaenda kumjaribu, ni kwa sababu shetani lengo lake anasema huyu anamwabudu Mungu ni kwa sababu ya vitu. Ayubu baada ya vitu vyote kutolewa, watoto wakafa, mifugo, ngamia na wafanyakazi walipokufa, Ayubu hakubezi sana kwa vitu ambavyo vinaonekana. Tumeelewana? Ayubu hakubezi sana kwa vitu ambavyo vinapita. Tegemeo lake halikuwa kwa watoto. Unajua kuna watu wengine wameng'ang'ania mali za dunia hii, wanasema mali ni kila kitu kuliko Mungu. Kwa Ayubu haikuwa hivyo. Akasema watoto si kila kitu. Akasema ngamia si kila kitu. Akasema mifugo si kila kitu. Akasema mali za dunia hii zitapita, lakini Mungu wa mbinguni, neno la mbinguni halitapita. Ayubu pamoja na kupoteza vitu vyote, lakini tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Katika kitabu kile cha Ayubu 23:10 utanisomea. Kumbe kuna kitu cha kujifunza hapa. Pamoja na vitu ambavyo tunapitia vigumu sana, yawezekana aidha kwa shetani au Mungu anaruhusu tupitie changamoto hizo, si ndio hivyo? Lakini kila jaribu tunalopitia Mungu anajua njia ambayo itatokea. Usianze kuwaza kwamba Mungu kwa sababu ameruhusu changamoto kubwa inipate ni kwa sababu haoni. Inawezekana kwa sababu mimi ni mtu wa imani sana. Kwa nini yote yananipata haya? Ni swali la kujiuliza. Watu ambao hawamwamini Mungu, mbona hawapitii changamoto kama hizi? 23:10 Ayubu, neno la Mungu linasema 23:10 Ayubu aliyefika
Inasema,
inasema,
lakini yeye aijua njia niiendeayo,
lakini yeye anaijua njia niendeayo,
akiisha kunijaribu
akiisha kunijaribu. Weka neno akiisha kunijaribu,
nitatoka kama dhahabu.
nitatoka kama dhahabu. Hiyo ndo imani. Kumbe kinachojaribiwa ni imani yako, sawa? Yesu anajaribiwa na mwovu, si ndio hivyo? Baada ya kubatizwa, shetani anamjaribu Yesu, asema ikiwa ni mwana wa Mungu, badili haya mawe yawe mkate. Yesu anajaribiwa ni kwa sababu ya amount ya neno alilokuwa nalo. Amount ya neno, kwa sababu ni mwana wa Mungu. Wewe unajaribiwa kwa sababu ya kile ulicho nacho. Kumbe imani yako ni kubwa. Unapokuwa na imani kubwa, sikiliza, unaweza ukasema kwamba mbona imani yangu ni kubwa, napata magonjwa, mbona imani yangu ni kubwa, mbona napitia changamoto, watoto hawana ada, vitu vikubwa vinanipata, mbona haya? Unaweza kumuuliza Mungu. Kumbe imani yako inapojaribiwa inataka kusafishwa kama dhahabu, na ukishapitishwa katika moto, unapitishwa katika majaribu, unapotoka unatoka kama dhahabu. Wangapi washai kuona dhahabu?
Wale ambao tunatokea kanda ya ziwa tunafahamu na tushawahi kuziona. Sasa dhahabu, ukiangalia soko la dhahabu, dhahabu kila itwayo leo inapanda thamani, na ni madini moja muhimu sana katika dunia hii, na vitu vingi vinatengenezwa kutokana na madini haya. Na ikiwa imani zetu zinafananishwa kama dhahabu, dhahabu inavyopitwa kwenye moto, inapitishwa kwenye moto, inatoka ikiwa inang'aa. Hata wewe Mungu akiruhusu uingie katika majaribu, upitie katika ugonjwa, ni kwa sababu anataka kufanya imani yako iweze kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inapong'aa kila itwayo leo, Mungu anajivunia kwa sababu nina mtoto wangu ambaye yuko sehemu fulani, na mtoto wangu yuko Edeni, na mtoto wangu yuko Tabata. Ni kwa sababu bado anashikilia imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia imani ambayo Mungu ametutengeneza, na katika kitabu kile cha Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kumbe katika swala la imani tunatarajia vitu ambavyo hatuvioni. Ndio maana shetani anatudanganya kwa vitu ambavyo vinaonekana. Katika vitu vinavyoonekana shetani huwa anatudanganya. Anatudanganya kwa watoto, anatudanganya kwa mali, anatudanganya kwa fedha, lakini Mungu bado anatung'ang'ania, anasema kwa vitu ambavyo havionekani. Si Mungu haonekani? Kwa vitu ambavyo havionekani, imani yenu izidi kujengwa. Muendelee kumwamini Mungu pamoja na katikati ya changamoto, pamoja na changamoto ngumu katika maisha haya tunayopitia, lakini Mungu wa mbinguni azidi kutukuzwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupungiane mikono, pungiane mikono. Twende tukaangalie faida au faida za imani au imani au faida za majaribu zina faida gani? Katika kitabu kile cha Yakobo 1:2-3, Yakobo, yeyote atakayefika anyoshe mkono afa asome. Yakobo ndiyo mtumishi.
Yakobo 1 mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu,
ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
ndiyo, Rudia.
Ndugu zangu,
Mkiangukia, rudia, mkiangukia.
Mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Ndiyo.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Kumbe tunapojaribiwa, si ndio hivyo? Tunapojaribiwa tunakomazwa kiimani. Kumbe majaribu yana faida mbele za Mungu. Inawezekana unalalamika, lakini huwezi ukajua kwamba Mungu anaponipitisha. Inawezekana kila siku tunalalamikia shetani, shetani. Nenda ukamuulize Mungu, ninachopitia hiki ni nini? Uzoefu unaopitia wa umaskini, uzoefu unaopitia sina kazi, uzoefu unaopitia sina mchumba. Inawezekana ule mchumba ambaye alikuacha ulikuwa ni mpango wa Mungu. Inawezekana Mungu akakuingiza kwa mtu ambaye kiukweli kila siku anakuuliza. Nenda ukamuulize Mungu, hivi huyu mtu uliyenipa ni jaribu au ni nini? Nenda ukamuulize Mungu, kwa sababu majaribu huleta saburi. Majaribu yana faida mbele za Mungu. Yanakukomaza wewe. Kama ulikuwa legelege, sasa unakomaa kiimani kutoka hatua moja. Maana imani inapokomazwa kutoka hatua moja, kila siku tunaendelea kujifunza, hatujafikia mwisho. Na kama tunaendelea kujifunza kila iitwayo leo, utaletewa hili. Ni kama tunavyosoma jamani, si ndio hivyo? Kama ulishawahi pitia chuo, kuna kitu kinaitwa mtihani, si ndio hivyo? Ikiwa mtihani huu utafeli, unasapu, unarudia tena, unasapu, unarudia. Hivyo hivyo katika maisha ya kiroho, ukishindwa mtihani huu, Mungu anakuletea mtihani mwingine. Ukishindwa huu mpaka pale utakapofaulu. Hata ukianguka, usilale, inuka tena, songa mbele, maana majaribu huleta thawabu na saburi mbele za Mungu. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 6:7 inasema, ukipata soma. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 6:7 neno la Mungu linasema, aliyepata nyoshe mkono.
Petro wa kwanza
Ndio.
Haina sita.
Petro wa kwanza ipo
Haina sura ya 6.
sura ya 5.
Na sura ya 5.
Acha niangalie. Petro wa kwanza 1:6, sorry. Petro wa kwanza 1 ndio.
Nasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
Ndio. Ndio. Rudia. Ili kwamba
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo Yesu.
ndio Ndio. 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 Komea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe tumeona jinsi tunavyojaribiwa, imani zetu zinavyojaribiwa, na huwezi ukaletewa jaribu kubwa kupita ambavyo uwezo wako wa imani. Tunajaribiwa kulingana na ukubwa wa imani yako. Ikiwa imani yako ni ndogo sana, na jaribu litakuwa kidogo sana. Ikiwa imani yako ni kubwa, na jaribu litakuwa kubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo jinsi tunavyojaribiwa, tunapitishwa kwenye moto kama dhahabu, na tunapopitishwa kwenye moto tunatoka tukiwa tunang'aa, tukiwa safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchana huu wa leo, inawezekana unapitia magumu, changamoto mbalimbali, ni kwa vile Mungu anataka kukukomaza. Achana na shetani ya kuambia kwamba Mungu amekuletea jaribu. Ni kweli Mungu hakuletei jaribu, ila Mungu anaruhusu tu majaribu ya kupate, ni kwa vile anataka kukomaza, kutoa hatua moja kwenda nyingine. Ni kweli ukapitia changamoto ngumu katika maisha yako, changamoto ngumu ya pesa, si ndivyo? Ni kweli jamani, uchumi ni mgumu na tunalalamika kwamba vyuma vimekaza. Kweli si kweli? Haijalishi vyuma vimekaza kiasi gani, mwambie Mungu akuonyeshe namna ya kulisolve lile tatizo. Usimwombe Mungu alitoe lile jaribu. Mwambie Mungu nionyeshe namna ya kutoka katika jaribu lile. Maana ukimwambia Mungu alitoe, utapimwa na nini katika maisha yako? Mwambie Mungu, hebu nionyeshe katika watoto wangu ambao wana tabia mbaya kila itwayo leo. Katika uchumi wangu ambao kila siku napitia ni mgumu, ni mgumu. Mwambie Mungu napitaje sasa katika jaribu hili? Mwambie Mungu napitaje katika ugonjwa hili? Kuna watu ni wagonjwa. Ukienda hospitalini, nenda hospitalini utakuta watu wanapitia uzoefu mgumu sana, na katikati ya uzoefu huo bado wanalihimidi jina la Mungu. Lakini wewe ukipatwa tu leo homa, umepatwa ugonjwa wa macho siku mbili tatu, alafu unasema na kanisani siendi. Leo umegombana si na mtu fulani, unasema nawaachia na kwaya yao. Leo umefanya fanya, unasema naondoka nyumbani. Mwambie Mungu nipatie njia na namna ya kulitatua hili tatizo. Usimwambie Mungu alitoe. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya jaribu hili, ninatokaje? Na Mungu ni mwaminifu, kila itwayo leo atakupatia njia ya kutoka katika jaribu hilo. Ina maana katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza anasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lilo kawaida ya mwanadamu. Kumbe majaribu tunayoruhusiwa, majaribu yanayoruhusiwa kumbe ni ya kawaida yetu. Uweze ukapewa jaribu kubwa kupita imani yako, lakini Mungu ni mwaminifu, kila itwayo leo atatupatia mlango wa kutokea. Usipate nanili stress sana kwamba kitu hiki kimenipata. Mungu wa mbinguni ana njia maelfu na maelfu ya kuweza kutatua changamoto yako. Anasema pamoja na majaribu hayo, Mungu ni mwaminifu, ataweka mlango wa kutokea ili muweze kustahimili, to endure, kustahimili pamoja na changamoto ngumu unayopitia, lakini Mungu anakupa ustahimilivu. Pamoja na magonjwa ambayo unapitia, lakini Mungu anasema mwanangu, vumilia kwa hiki kitu, bado nakupitia katika shule yangu. Pamoja na changamoto ngumu, anasema mwanangu, tulia kwanza, tulia upate uzoefu wa shule mpaka pale utakapofaulu mtihani huu, na ukifaulu unaendelea hatua nyingine ya imani. Mungu wa mbinguni, endelea kumtegemea Mungu wa mbinguni pamoja na changamoto yako, pamoja na hali ya kukosa kazi, lakini Mungu wa mbinguni alijua lile jaribu, alijua kwamba hauna kazi, alijua kwamba hauna mtoto, alijua kwamba imani yako ni ndogo sana. Anaendelea kuikuza, anaendelea kuikuza kila itwapo leo, kila itwapo leo. Endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Tusimame.